Je, wamfahamu mwanamke huyu mashuhuri aliyeitikisa Tanganyika mnamo karne ya 19? Walimuita mwanaharakati, mkereketwa na majina mengi zaidi, lakini wengine tulimfahamu kama Bibi Titi Mohamed, huku historia ikitueleza kuwa ni mama wa taifa la Tanzania. Mwanamke huyu ni sehemu ya historia iliyoandikwa katika ardhi ya Tanzania miaka 62 iliyopita. Ukweli unashuhudia pale alipokuwa mwanamke wa mbele kupinga ubaguzi, uonevu, unyonywaji na wizi uliofanywa na wakoloni katika ardhi yetu. Mwanamke huyu alizaliwa mwaka 1926 jijini Dar es Salaam. Akatambuliwa na walio wengi baada ya nuru yake kung'aa katika harakati za kugombania uhuru, akisimama na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia chama cha ASP na kisha TANU. Bibi Titi alithibitisha wanawake wanaweza kwa kutambua mchango wa kila mwanamke katika kipindi hiko kupitia UWT. Alipinga vikali uonevu wa mabepari kwa kusimamisha majukwaa yenye kulilia haki, usawa na ushirikiano, ambapo alitumia sanaa ya nyimbo, ngoma, ngonjera na sanaa za maonesho. Bibi Titi Mohamed anatajwa kama mwanamke wa kwanza mzalendo kushika nafasi za ubunge na uwaziri nchini. Safari yake ya siasa iliangukia pua mnamo 1969 alipopanda mahakamani na kushtakiwa kula njama ya kutaka kupindua serikali ya Mwalimu Nyerere. Alihukumiwa kifungo cha maisha baada ya kuthibitika kuwepo kwa hatia juu yake, kifungo ambacho hakikutekelezwa baada ya kupitishwa kwa msamaha wa Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1972. Baada ya msamaha huo, Bibi Titi aliishi akiwa mpweke baada ya mume wake kumtelekeza wakati wa kesi, kunyang'anywa ushirika wake wa kisiasa na kutukanwa na waliokuwa marafiki zake. Katika kipindi cha miaka 30 ya uhuru wa Tanzania mwaka 1991, Chama cha Mapinduzi kilimtambua Bibi Titi Mohamed na kumchapisha kama shujaa wa kike aliyepigania uhuru. Mwanamke huyu mkereketo na mzalendo alifariki Novemba 5 mwaka 2000 katika hospitali ya Netcare mjini Johannesburg, Afrika ya Kusini alipokuwa anatibiwa. Historia yake ni mama na chachu katika taifa la Tanzania, kwani itakumbukwa miongoni mwa mabarabara makubwa jijini Dar es Salaam yamepewa jina la Mohamed kwa heshima ya mafanikio makubwa aliyoyafanya wakati wa mbio za kutafuta uhuru wa Tanzania. Na hii ni All About. Msimuliaji wako naitwa Nazareth.